Mimi sikuwa najua tutapewa tickets huko yani.
Wapi huko?
Na pia angetuambia akishapewa.
Hiyo ni ufala.
Sisi tuko ready, ungetuambia hata hiyo usiku ushapewa.
Mkase. Sasa mimi nakwambia,
Useme huu
Hiyo ilikuwa hiyo asubuhi.
unaona hii time ya unaona hii unaona
birthday boy, hata hiyo asubuhi ungetuambia tungeenda.
Sema tu ulikuwa unataka kuona na wasupa.
zi sasa,
We sema ulikuwa unataka tuenda
Sema tu main point
okay,
tu na wasupa.
yako ilikuwa wasupa tu, hatuna
nani, sikia point yangu ni
Z, we sema
shida, hatuna shida.
kulinyesha.
ulikuwa unataka kwenda na wasupa.
Okay, sikia point yangu ni sikia point yangu ni okay, mimi sasa nilikuwa nimeenda na wao.
Sikubali kwanza.
Ulikuwa umeenda kuonyesha iPhone.
Sikia, zi kulinyesha kutoka 6.
Hao watu wa iPhone hao.
Kumenyesha kutoka 6, then so hapo kwa gate kwa kuwa na some nini, like kumenyesha, so by like some mimi
Nini?
Tudanganye, tudanganye.
nikapatiwa tickets 8, hata sijui nilipewa za nini.
Script, script.
Mimi nakwambia tickets 8 za VIP, si nini, si executive VIP, nikapewa tickets 8 za VIP.
Uh-huh. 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 Uh-huh.
Like kumenyesha, huyo msee kama hata alikuwa amechanganyikiwa. So nikapewa tickets 8, nikaambiwa watu wa Image, hizi ni zenu, na tulikuwa tushapewa zile za all access.
All access.
All access inamaanisha unaweza ingia executive, unaweza ingia hata backstage, kwa stage.
Anywhere.
Tuko na means of transport once, si ndio?
Bana, si hata angetuambia.
So hiyo time ni kitu 7.
Pesa ya kulewa, pesa ya ku ai
Hiyo si shida.
Wacha hata hivyo, wacha sasa hivyo,
ai, sio hiyo si shida mzee.
Saa ngapi?
wacha hata hivyo.
Wewe sema tu huku unataka kutitia
Sikia,
Yako nataka.
kujibamba birthday yako.
sikia, hata pesa ya kulewa
Unajua
Sema tu ulikuwa na ideology ya wasupa.
wachana hiyo. Mimi nilikuwa nisha sort. Like nilikuwa nimeenda, mimi nilienda depot.
Alikuwa sha sort hadi kule.
Unasikia? Alikuwa sha plan.
Alikuwa sha plan.
Tulikuwa tushatolewa kwa budget
Wewe ulikuwa umetutoa
Nilikuwa
kitambo.
kwa budget, tumekujua.
nimebeba. Okay, nilikuwa najua, okay, mimi mdosi wa Image alinijenga akaniambia tafutia wase wako drinks.
Turudi tu
Sema tu ulikuwa umeweka wasupa tu.
So akanipe pesa fulani,
Hatuna shida.
Wasupa, si ndio?
akanipe pesa fulani, so nikaenda depot.
Oh, na wasupa walikujaje? Hebu kwanza tuambie wasupa waliingililia wapi?
Then sasa hawa wase wa Image, kumbe wenye saa out of the 8 tulikuwa, nilikuwa na mizinga 6. Out of the 8, kumbe ni sisi ni watu watatu pekee tunakunywa pombe.
Wa na mko na mizinga 6.
Yeah, tulikuwa na mizinga 6.
Ni kama kila mtu alikuwa amekaunti.
So mimi hapo akili hata haikufikiria shit nini. So like, hey, Peter mimi fan wako.
Oh, sawa.
Ah, hata usinipe ticket.
Sawa basi tumeelewa.
Nini manze, like akili kani.
Siku hizi mnatuchuzo wa pombe. Sawa tu. Haina ngori.
Oh, ati Pinto mimi ni fan wako.
Manze, I'm sorry. Wewe nilipatana na mafans wengi huko sana huko.
Unatuona matako yako.
Pia nikapatana na fan moja anaitwa Miss what? Sijui ni Miss Mutinda, kitu kaa hiyo. Miss Mutinda ni fan wa Tribe 18.
Miss wa Mutinda, wa Mutinda.
For real.
Eh, ni fan wetu wa Tribe 18.
Wa Mutinda ndo
Ah, Miss
Yeye
ni thank you.
Mutinda.
hata kusema anajua Pinto. No, no, Tribe 18. Sijui
Wow.
Miss Mutinda, unajua mode wangu wa chemistry high school alikuwa anaitwa Miss Mutinda.
nini Miss Mutinda.
Mutinda, Mutinda kila Ukambani kila Mutinda.
Aliniambia anaitwa Miss Mutinda. Na ni dempeng. Kwanza alikuwa amevaa all white dress.
Alafu ni slim.
Ka dress
Ni slim mrefu. Ah, inaweza kuwa ni mwalimu wangu ni yeye amekuja kufuatilia mambo yangu kweli.
Walai.
Sijui, I don't think so.
Kapeti tu hivi karefu nini nini.
Aha.
Ah.
Miss Mutinda anaweza kuwa bado ni mwalimu wako by the way.
Yeah. Aliniambia manze, nakuonanga kwa Tribe 18 manze, you guys mko na energy sijui
Wow, big up.
Wagon, wagon, wagon.
like hadi nilikuwa na feel too fit.
Lakini sasa we mwenye utualiki kwa birthday yako, unaenda tu unaita wasichana tu.
Okay, mkase, unajua ilikuwa weird. Okay, that's what sasa unajua
Oh, ah.
Hata siku ya mazishi waite hao.
mimi kitu iliniudhi.
Hata siku za mazishi ita hao
Iliniudhi ni
Waite hao tu.
wasichana tu.
mse ni Mkamba. Alikuwa amesema
Wewe
Ah ah.
lazima
ukisikia unalala njaa, utabidi utawa
Wewe ita wasichana ndio utawapigia.
pigia madem.
Sisi utapigia.
Mimi tu ni call.
You guys hata mngenipea.
Hapo uko na point, uko na point, lakini
Lakini hii kutoka
Ah, mkase.
pia sisi
wait, hii kitu hujatosheka bado kupewa.
ndio nashangaa.
Sini
Hivyo hiyo time yote unafaa like kuwa una experience but to a point unafaa kuwa like ushapata
una experience tu. But hizi vitu si the same.
Ushazoea hii mambo.
enough, lakini si enough, like
But si the same. Hizi vitu si the same.
Uko tu uko
ishakuwa common.
Mkate hizi vitu
yeah, you are just yeah, for me I think see the same, but unafaa kunini?
si the same. Hizi vitu si the same. Yeah. Honestly, si the same. Hey.
Lakini to a point za town zote ni kaa the same.
Unafaa ku ile mambo yako, amua mambo yako na ujue ndio mambo yako yani.
I think hapa machani, just shida ingine.
Oh.
Kama ndio mambo yako, hayo ndio mambo yako. Yani kama hiyo sio mambo yako yale, si ya kila mtu.
Hivyo hiyo ni mambo ya kila mtu. Nani hapendi hayo?
Ai.
Kuna mtu hapendi hayo?
Mimi sipendi ngono mimi.
But on that point, kuna issue nimeona online.
But niko celibacy saa hizi. Ai, niko mwezi, ai, nilianza Januari, sasa nimegoga miezi 4, niko hii ni mwezi wa
Walai.
Enyewe celibacy siku hizi imekosa meaning.
5 na.
TV, kuna stuff niliona online ilikuwa
Wala celibacy nikosa kudinyana.
Ule nani si unasema?
inasema like nini, hii social media inatuforce kupata type.
Na si ndio hiyo?
Like kuna ile bila social media, kuna ile saa ilikuwa type yako.
My time man. Wow. Ilikuwa type yako.
Ulikuwa unajua ni
Siku
Sasa like
type yako.
hizi amekuwa kienyo sasa.
sasa kuna ile like unaona vile niliona hiyo kesi watu wanasema like imefanya imetupatia perspective fulani tuanze kufikiria ule type yako hata si mrembo. Huyu watu huyu mtu anaona ni mrembo, like juu msee ni influential ako na dem, unaanza kufikiria sasa juu msee ni celeb na ako na dem, huyu dem ni mrembo.
Kuna mtu mrembo.
Like hii ndio sasa type.
Udem.
Na siniulize aje?
Mhm.
Siwe hata saa hii ukiamka hivi unajua Type yako. Wewe unajua ni kitu gani tu unafurahia ukiwa nayo.
Mi
Mi nasikia
Si unajua?
bado mimi kama sija discover bado.
mi nasemanga niko na my type until ni scroll up na para
Ai.
Manze uko like yo.
hapa ni like mbona siku hizi
Ai, ai, ai. Mi najua huwa anapenda watu not big but ako fiti.
plus skin.
Ile petite yenyewe sasa. Wewe sasa wewe unajua sasa nikiangalia mic wako wote hata
Lakini kuna
Niko all round.
wote wanakuanga different.
tulia. Kuna madem
Mi I think okay, mi
Wanakuanga
naingianga pia
bado sija, okay, najua sasa lazima utest hapa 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 hivi.
different.
Bado sija discover.
Nyi mnajua tu test yangu like lazima dem tu akuwe big. That's my qualification.
Mi at sahi, okay, hata mimi sahi kitu
Big with brains.
big with no brains.
inani mi sahi kitu inani
Hakunanga big with brains.
Ah ah. Ai.
attract ni nini? Kitu inani
Hakunanga big.
Kwani wewe unapatanaga na
attract sahi.
Hakunanga big with
wagani
Bibi najua
brains.
wewe?
nimekaa mtu kitu sahi inani attract ni nini?
Ama wewe ni wa mama laya?
Intellectual sijui what. Na hicho kuna jina wanaipatia.
No. Kaja.
Wako na IQ? IQ iko juu.
Kuna jina wanaipatia like sijui intellectual sijui what seduction.
Sijui wow, intellectual seduction.
Sijui ama ni nini.
Kuna
Like manze dem tu ananipigia ananiambia yo nini nini.
najua emotional intelligence ama nini?
Yeah. But then mimi sasa nione ni dem ako na kabisa like
Inaitwa emotional intelligence by the way.
Ako na biz.
dem ashaanza kabisa ama
Sasa hiyo biz amewekewa na muumba hapo fulani pahali.
Mtu wake.
then ni sawa but bora at least manze ana maana mimi sasa najua watu wengi manze
So usione atika ni ako na biz. Lakini
Na niliona ex wako pia ni kama alifanyiwa hivyo, aliwekewa kabisa.
wako wanategemea watu biz.
wait, tunaongelea mgani?
Hapana, wewe
Ni wengi
Tunaongelea mgani?
wewe
unajua
Juu ni mwenye najua ama ni mwenye sijui?
tokeni hapa. Mwenye unajua tu.
Ni mwenye najua.
unajua wangapi?
Iko ni ako na biz.
Ala, haunacheki.
Acha wa
Ah, anawauzia kuuzia mbaya
Mimi
anauza.
sana.
nayo umeita wasee. Mimi lazima nikuchanue.
Ah, ni kama
Hai, nani aje?
Mimi siwezi kudinya.
venye aliachana na huyu, huyu ndo alikuwa kizuizi yake ya kusonga.
Hatupei kazi ya marketing.
Siku hizi hadi naona venye ana
Unaweza pata ni idea yangu. Unaweza pata ni idea yangu.
Ama ikue you have a problem, you have a problem
Lazima nichanue.
you are the problem.
in that
Ah, no.
Ai,
relationship.
Okay, mimi some point pia na feel ni nini ni mimi nakwanga ule msee kuchanua na kuchana
venye sahi amemove, wewe ulikuwa the problem.
Oh,
nini.
Ah.
Juu pia mimi nikikuacha, mimi siachani dem ati juu ya mapenzi nini. Naambia wewe msee sahi kwanza enda jipange man, jiestablish kuwa nini.
Enda jipange, kuwa mtu mzima, Kuwa unajimanage.
Sasa si umeona hii stuff tu ni hivi then ishaisha.
Na si uliona zile idea nilikupea hii na hii, enda utry moja.
Exactly. Wewe enda ujimanage.
Hapo nyuma ya kamera kidogo.
Go try this and this and this.
Ehe.
Lakini iko fiti tu if amefungua biashara like it's a go thing.
Ni life. Ah, hiyo ni fiti. Kama mtu amefungua biz, auze.
Lakini mi naambianga msee, kabla ukawa mtu teseke pamoja kwangu manze, na uko na option ya kwenda kwa mbaba atakupea sijui 10K per weekend, 20K per weekend.
We enda manze, we enda. We enda.
Manze wewe tembea kwa mbaba manze. Life is too short.
Ukweli.
Haina haja ukawa mteseke kwangu 2 years alafu pezi.
We enda. Mi siwezi
It's
Haiwezi.
kukazia.
bure.
Ah.
Enda kwa mbaba anakupea 50K at least before your 2 years, at least utakuwa umeguza hata kama ni 500K yako.
Nda mali unasikia uko free. Ni same kama ni nani?
Manze, wache kukuexcited na vitu za ufala.
Usiwahi kwa usiwahi. Na amenga hata wasee kuwa like uko mature to that point.
Atu.
Ukiona dem amekwambia like si uko into nini, acha tu watembee tu.
Ukweli.
Usikuwe na pressure.
Inafaa kuwa hivyo, inafaa kuwa hivyo, lakini after umeachana na mtu na huyu mse aglow, kusema tu kweli, nani alikuwa shida?
Watu wakuwe wazima.
Si ni huyo mwenye aliacha hapo lakini ni kama wote walichanuana, wote waliglow in their own ways.
Ukiangalia into a certain perspective,
Eh?
Unajua kuglow, unaweza kuona glow kuprove a point.
Ah, oh. Ni kama mwenye anaendanga anadinywa na muri wa mtu na prove a point. By the way, mademu kuanga na ufala.
Unajua kuna mse mnaweza achana hata ende akope loan like akuoneshe
nisha move on. I'm like
Mi niko sawa.
niko sawa nini, lakini deep down man, deep down msadi hayuko.
I'm above you now. Sasa hata niko juu yako, nisha kuweza. Lakini si na
Hiyo ni
hata
Hayuko, hayuko.
mentality. Hiyo ni mentality.
hata I think hiyo inakuwa kwa kila msee, ukiachana ex wako like mmoja wenu mwenye ata move mbele wa kwanza like ataenda ata upgrade.
Ule mwingine ndio alikuwa shida.
Huyo mwingine ndiye alikuwa shida saa zote.
Ataanza kwa nini?
Ah, lakini mi I believe ex wangu ndo alikuanga shida man.
Na wewe hutaki kukua shida.
Juu alikuwa ananipeanga do ka nonsense.
Ndio alikuwa shida.
For real nilikuwa napewa do hadi unapata sasa utaenda kufanya nini?
Wallahi.
Si
Wait, mnaacha hadi watu wanawape ganji.
Hadi mimi nishaikuwa na dem nini.
Ganji.
kijana, money is not everything, but I love money, but pesa si kila kitu.
But pesa msichana pia ni tamu guys.
Msichana anakupigia, hata
Ni mbaya sana.
Hey, pesa dem ni tamu.
si wewe unamuitisha, anakupigia anakuambia aje?
Yeah.
Ah, what are you doing? Kind. Unaweza kuja, we have dinner. Oh my goodness. Give me 20, I'll be there.
20 in 10, in 10.
20. Afu hadi unalipiwa gari ya kurudishwa hadi kwenu. Hiyo ni kwa kafukushi yenyewe. Nilikaa chini hivi nikajiita miti.
Na nikaona naenda kwa bloody fucking.
Lakini uko
Ah, lakini siku hizi wasichana wako na do. Mimi nao nakubali manze.
Nilikuwa ninaenda kwa bloody fucking walai.
mademu wako na do, mademu wako na do kwa mamori wanapenda, si kwa watu
Sasa siwezi kataa pesa ya msichana. Wasichana wako na do.
Yeah, that's true, that's true.
hawapendi. Ukiwa dem anakupenda ata spend on you.
Maybe guys, mi tangu mi nimekuwa nikidate for some times, but each time yenye si date,
Wewe umekuwa umedate every time. Hakuna sometime.
hii time sasa, hii time yenye mi nasema si date, najidate, najidevelop, manze ndo nimereceive ile gift manze ya birthday and I'm like, yo man, kwa nimekuwa nikidate kina nani?
Ehe. Ehe, oh. Wow.
But then
Hawakupei gifts.
Like sasa ndo niko like someone says manze you deserve this manze, and I'm like
unajua that thing I thought inakuanga too normal kupewa gifts until it happened to me.
Si ni normal.
Mi sikuwa nimezoea mzee, nilileteangwa ka gift bag hapo hivyo kamejazwa magifts yani ati hadi manze boutique marashi yani hapo hivyo iko na label yani yani uliletewa ka cassette box hivi and I'm like, wait, huyu msichana alinifikiria hivi deep.
no more, I see no more. Joe man, but then me I think God bless him.
Unajua sasa by the time ikigonga that person really means something to you because kali ikaiva akatumia zao kaa tano zake kubuyia tu gift.
Alafu dem ametumia ganji kwako, like ni mtu hadi you expect.
For the first time nikakuwa emotional.
Like mi nilikuwa na huyu manzi fulani, hata sikuwa like alikuwa ligi yangu juu mbaya sana. Hadi sasa ameniletea gift, I'm like, wow, ni mimi umeniletea pala fulani.
Manze,
Sasa nimeshinda kwa keja, nimelala siku mzima.
Hata una form.
Alafu sikuwa wapi nimesota aje kwanza. Alafu dem hadi like sikuwa na believe nimeletewa gift, lakini ikakaa mtu kazoeana, ikakuwa to a certain point like it's normal tu. Venye unamgift atakugift tu.
wallahi manze. Hadi mi
Me I believe in two ways, eh. I believe in an highway.
Gift.
If I'm doing it, you're also doing it, manze. See at it.
But you have to do it for a while before she starts like doing it.
But yeah, that's the weird thing about it.
sasa mwenye anaanza kufanya na hujafanya nini?
Lazima pia kuna hawa kwanza kufanya.
Mungu nipe kaa huyu, anitumie moja kaa huyu. Mi nitampatia kila kitu.
Me I think mi yangu ili happen after ameona oh jamaa ako nini?
Nitamwandika hadi kwa will.
Anajituma.
Amejituma. Oh, so like unaanza kuleta watu tu gifts hata ulizi surprise surprise hivi na I saw this. Kwanza hata mimi nikianza kuvaa nini zile nini zinaitangwa aje?
Nini hizo?
Long sleeve shirts and zinaitangwa aje? Sweatshirts.
Ehe.
Sasa nikianza kuvaa sweatshirts ya kwanza ilikuwanga ni kama ni gift and I'm like, oh, it looks good.
Yes, sijafika hapo bado. Wa from
Ilikuwa ya brown. Yeah, it was from ilikuwa, na nikaona iko fiti, ndio nikaanza kuenda ya zingine.
But then but then una deserve, you deserve to be supported. Mimi nao ni like nilikuwa emotional hadi design nilikuwa like man, na deserve.
hadi sawa.
Anyways, mambo ya God manze. Mambo ya God.
Hadi mambo ya God, hadi mambo ya God.
Special thanks to wale mademu gift Mamorio manze.
Jo manze. But then do you know like kugift to boy
Big up saa zote.
Mamurio tunakapitia, wacha tuangalie kamera.
inampatianga perspective ingine kwa akili man, hadi huyu
Mamurio tunakapitia.
Zi
So the moment una to give, manze tunabambika mbaya.
boys anafeel mimi si mtu hivi hivi, like mimi ni msee
Unasikia uko fit, unasikia someone values you, someone is thinking about you.
Jo man. But then nimekaa mi sijai feel but then meant tunakapitia.
We don't get appreciated every day. We go months. Yani tunakapitia tu with your deep down peke yako.
Sasa shukuru Mungu wewe ni Mkamba.
So when you feel appreciated, manze,
Sisi maboi wa Kikuyu tunajuanga sisi lazima tuteseke.
lakini msikue weak kama Mamorio Wakamba. Wakamba lazima wakuwe appreciated ndo waendelee manze.
Sisi
ati
Bila Kikuyu manze.
wa Kikuyu tumezoea man.
Si lazima ukuwe appreciated ndo uendelee manze.
Ni wewe manze. Like hata unakuwa appreciate unaona manze ni setup.
Una
it set up.
Ai. Why ni setup?
See, I don't concur with you that
Unanitakia nini?
ni set up.
ukikuwa appreciated ati unatulia. No, that's fucked up. Ukikuwa appreciated, that's even more motivation. It's a upper hand unaambiwa, yo, continue doing what you are doing, manze, you'll get there.
Nakuelewa man. Jo manze. You are great. Na unaenda mbali manze.
Na unaenda mbali.
Lakini
Unaenda mbali.
But sasa mtu anaona chenye una
appreciation is square it's your fuel. Nah, every time have a fuel.
it shouldn't be your fuel. I'm saying it's an addition to the fuel you have.
It should be like a, inafaa kuwa
Kitu ya kwanza, you must have the inner fire.
Hiyo tu ni bonus, just a bonus.
inafaa kuwa like, ama turbo like ya ku
Yeah.
Bas. Now, you must have the inner nini hard, ile power, ile hii tunataka.
Inafanya accelerate sasa vizuri. Lazima ukuwe mwanaume na lazima self motivation hayo lazima.
Manze, it's not like this. Lazima man. Kama hiyo una hiyo una
like
Utateseka man.
hiyo una
hiyo najua watu waongeangi sana, lakini appreciation ya kutoka kwa manzi yako like dem amekushika like mko pale tu umetulia tu like inakuanga into anao inakupeanga more energy like inakuongezanga nguvu kabisa,
Man. Yeah.
babe, you are doing good.
It doesn't
Continue.
lakini men don't appreciate that much
matter ni nini. It doesn't matter ni nini. Wewe bora tu unaona manze mseme kupatia tu na roho safi.
manzi.
Manze you are like yo yo yo.
Ni gani wanapenda roho safi?
Labda wapinte.
Sasa shida ni wasichana siku hizi wanakumiss wanataka kulala na wewe.
Wanaanza kucomment.
Siku hizi kabla watumie vibaya, wanakutumia.
Wanakutumia vibaya, guy.
Wamekuwa
Atakukola kuambia, "You know what, babe, aki mimi nimekumiss and I'm coming over." Uko shughuli zako, huwezi kataa, wewe, nini? Kuja.
Unatokea tu.
Na hiyo ujinga ya msichana anakupigia na kuuliza kuna nini, nikuja na nini?
Hiyo weekend utafanyishwa.
Ah, man, sema tu direct. Ati nikuje kuna unga, nikuje na nyama. Hey,
Zi si akamnao tu
Ni wewe, mi sijaiulizwa hivyo.
ama hata unga una walai.
zi hata
Awala sijaiulizwa hivyo.
kwani unaulizangwa nini?
Ama hata unga una ninunue uko like yo.
Mi like manzi yangu akamsapa like ananiulizanga kuna nini,
Me, I like majority of the time.
Kuna nini, nikuje na nini?
kamna nini, namwambia kuna unga.
Eh, man.
Wewe fanya nini kamna ni tutakula na unga. Alafu then anaenda ni kamna hii then hivyo like namwambia hiyo ni mentality tu, chagua mzee.
Oh. Ah, mi nimekuelewa sasa. Mi unajua sasa mi I buy everything.
Oh.
So like kuna nini, kila kitu iko man, na kama iko akikuja itishe.
Mimi ndio hapo mimi wait hadi nyama una, oh nyinyi wale mnaekanga hadi nyama kwa fridge.
Kwanza kuna fridge man. Yeah.
Manze mimi siwezi lala nyama moja na nyama ya kuku.
Wenye wana restock.
Ati wenye wararisto. But you guys, how do you find your, you do your nini shopping monthly ama mnafanyanga shopping zenu aje?
Restock iko
Irregularly. Leo hakuna unga, tuingie kwa duka.
when needed.
When needed.
When needed.
When needed. Sasa mi nilikuwa nimeadapt ile ya monthly, ni buy, nikaadapt this is where I am, this is what I can afford and this is what I'll be buying monthly.
When you did arise.
Sawa, na nikajieka hivyo. Let me tell you, that thing ni kama ina it get a toll on you. You know, at this month you need to pay like these bills of this certain amount of money.
Inakuwa expensive
Na inafaa na ushajieka hiyo ndio unaweza. Hapo ndo huko. Na zingine ni mandatory, si huwezi survive bila
We? Kweli.
Lakini nafikiria wasiuweka budget hivyo ni wase wanalipwa like monthly.
chakula, huwezi survive bila stima. Pay.
Eh, hadi mimi
I think hata mi nafaa nitoke kujifanyia hivyo juu sijaingia kulipa monthly.
Jumsee the time analipwa lazima afanye shopping, ndio ikifika date 17 asikuwa anaumia mbaya sana, so
Lazima ajipange. Asipojipanga,
Mbaya
lazima
eh, sure,
sana.
afanye shopping.
lazima.
So hiyo ni ya watu wa wale wa 8 to
Lakini kwa
Wanangoja end month.
nini?
8 to 4, lakini watu wako self employed like nafikirianga hatunanga time for, we are just irregular.
To 4 manze. Irregularities there.
Nasikia kukula
Mi personally mi hufanya shopping time najua, okay, time najua niko na mtu anakuja, exactly.
Ama mpoa anakuja. Same, I used to do that. I did that.
Nikijua, oh, kuna hii weekend kutoka
mi shopping.
Shopping lazima.
ni hivi, sawa, nahitaji maziwa packets 4, nahitaji nini na nini na nini, ni sawa.
Sa mi shopping nilikuwa na do, nilikuwa na buy unga, rice na maziwa kwa nyumba. Ni hivyo tu. Saa the rest ni unajua vitu zingine za kununua tu.
Ni hivyo. Ni ukweli.
So ukiniambia unataka kukaa nakwambia
Ah, na mayai.
Mi nimetry, mi mayai nayo ubuy.
mayai haikuwa like favorite sana.
Mi kitu sijaifanya ni hizi manyanya ama vitunguu.
Man.
Nishaijaribu hiyo shit zikaharibikia kwa nyumba hadi niko like
Ah, manze nilijaribu. Wacha, kwani si wote
Hata mi sorry to my parents kusema hii, lakini unaendanga home
pressure na msichana anaambiwa unaona ukienda soko unafaa ununue sijui 2 kgs sijui nini.
Wait, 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 wait.
unapangiwa like unapangiwa maviazi, like unawekewa viazi na makafis. Mimi sijui mzae alikuwa ananiwekea
Sasa hiyo story imereflect na day ingine babake alitutumanishia makabeji gunia mzima.
mzae. Imagine mzae
Gunia mzima mzee.
imagine mzae
Imejaa
Na
saa maka
makabe
tuko na funny enough hata cabbage we don't take like
alafu
wala tu kidogo tu salad.
hivyo sana, ni once hata kwa wiki unaweza chukua mara mbili ama hata mara moja.
mara mbili kwa wiki, umekula sana.
Hata kama mara moja.
Ni once in a week.
Na sasa hiyo mmetumia gunia, haisema kila mtu kwa ploti alienjoy yangu. Unataka unakula cabbage? Ah, shika mbili hizi hapa.
I think vitu zingine unafaa kuwa like
Uko na bila? Aha.
Ingine nimekutafutia mse tuuze man.
wazazi ati lakini sasa unaona sionangi ikiwa nini kitu ya kupewa alafu uuze inakanga like it's so alafu
Hatukuwa na hiyo akili ya kuuza and then kuuza it sounded so weird.
Ah, mimi shaibeba waru home nikauza.
ni
Survival tactics. Kama
kai aki
Hiyo time nilikuwa
una do.
Mama Pinto,
comrade. Hiyo time nilikuwa comrade.
Si Mama Pindo umesahau mamake ni nani kwa kanisa wewe?
Mama Paya.
Mzae ndo chairman.
Oh, ni mzae chairman hapa. Na Diko na kwa wapi by the way?
Lakini unaona nikiwa nini?
Hata mi ako fiti, ako
Nikiwa comrade.
Ako fiti?
fresh mbaya sana.
Nikiwa comrade nimebeba viatu mob.
But how often do you guys say hi to your parents manze?
I think
I think ni tuseme on daily, mi daily.
inalingana ni which parent. Mnaongana
Daily.
But kama nimepigia madhe nitamwambia nogeithie mzae muno.
na
Oh, wewe shughulikia mzae.
Nitamwambia sasa akifika nitamwambia kama nimeongea mzae.
Nitamshtua. Daily.
Mi think daily crazy.
God damn. Na wewe mteri.
Kwanza unaona hata saa hii as we talk niko hapa saa hii tukiwa tu hapa naona hizi ni calls mbili ni za mom.
when you need arises.
1 2 missed call from mom.
Guy one.
Saa hii tukiwa hapa kwa nini?
Mkoro, walai mnapendwa.
Like lazima nipige. Sasa anapenda, sasa nikupenda.
Funny enough,
Mi tunaongea when the need arises.
thank you,
Wallahi.
Yes.
thank you. When the need arises, either from their side or from my side,
Okay, mimi ili happen I think last year kuna sometimes vitu zangu hazikuwa zinaenda fit.
Sa kwanza kumcall ni when the need arises on my side.
Sana sana.
Ah, no way, I miss like nikaa hivi nisikie ku like haijafika kwangu bado, like
Walai.
Oh, mi upatwa na hizo nikikaa sana bila yeye, hata yeye mwenyewe akikaa sana usikia na si hata unishtue manze, ni nini manze, acha kunyamaza sana,
haijafika kwangu. Saa yeye
Sasa mimi nilikuwa
nataka kujua tu uko sawa.
yeye ndo upiga.
naendanga a month hakuna mtu home anajua my whereabouts. So kuna sometimes last year manze nikafeel ni kama manze like si feel hiyo bond ya home. So nikajiwekea daily lazima nijue wanaendeleaje manze. Daily lazima nijue wanaendeleaje.
Oh.
Daily then after manze, but then nili notice unaona ukikuwa
Manze kuna venye hiyo bond yuko kuja inaisha ukikaa mbali.
Anyenye I wanna be in a life man.
tu home. Unajua hiyo ni therapy.
Kwa wazazi.
Like usikie mahali yako fiti mzee yako sawa. Ah, unasikianga tu.
We mwenyewe hata siku yako kama ilikuwa mbaya unasikia I love that, lakini hiyo credo ya kukupigia daily mzee.
Manze. Ah, mi kama
Mi
Muteru
naweza
lakini mi mambo yangu si credo.
hata wacha wazazi wake.
Mambo yangu si credo.
Hata wacha wazazi
kama
The
wake.
naweza nunulia wasichana
problem is isn't about credit.
Hakuna mtu yeye ucall.
It's about credit.
au hauko tu.
Mi nikikupigia ujue like it's most important.
Wala mimi na home siku hizi nimejiwekea.
Like ujue nimetafuta any other means zikakataa na hii kitu ni emergency, lazima nikupigie ufanye at the moment.
Wala
So hiyo inakuanga kama your last stand sasa.
Lakini last ukiwa nimekupigia unajua kila kitu kwa mwisho.
Oh. Hata mimi naonanga. Hata mimi by the way naonanga wazazi ndio
Hata si hivyo kukupigia ingie wewe ni bahati.
Hata mi ukinipigia
last stand.
Ingie ni bahati.
ingie, kwanza kupata namba iko on like
Najuanga tu ni bahati.
Zako siku hizi nazipata zote ziko.
Najuanga tu ni bahati.
Nilikuwa nimezoea kuna moja iko off, moja iko on. Siku hizi
Ah, zake zote. Sasa kumpata ni ngumu man.
DCI wakiongeza security na sisi tunaongeza.
pia nyinyi mnaongeza.
Wakifikiria ni wajanja tuna ujanja.
But mimi naweza, okay. I have tried that and I have tried that, but I recommend kupigianga wazazi simu man. Like hiyo stuff, hiyo connection manze, like mnaongea tu unasikia nini.
Aya. Nili
I've tried kupigia wazazi na kupigia manzi yangu. I highly recommend Siri.
Manze.
I highly recommend Siri. Siri atakutolea kabisa.
Siri, talking to Siri. Hapo ukiongele, by the way, hata uongeleshe hata nini ChatGPT hapo wala, alafu
Sasa mi nayo mi kama mi manzi nayo naweza
Siri hata
uweke voice kuongeleshe.
mi nakupigia dem ni ngumu man, namwambia kwani unanga credit kila time?
kujudge ama jamii. Sa unajua nimekaa nikaangalia sa kwa relationship nilikuwa
Kwani mimi ndo tunapiganga? Ai, mimi namwambia ni ngumu, lakini hapa lazima waone mzae madhe, mzae madhe lazima waone.
like kwa relationship nilikuwa niliangalia nikaona hakuna mtu ashaipigia mwingine.
Ah.
Walai.
Ilikuwa two times tunaambiana toka niko kwa gate. Like unajua yeye alikuwa
Wa.
Oh, yeah.
anakaa shule.
Wa.
So ni hivyo namwambia toka niko kwa gate ama ananiambia uko wapi? Uko wapi?
Usha retire.
Sisema nimeretire wote.
Oh. Ajaritaya utamchomea wewe.
Nilikuwa. Acha nichomea yenye
Ajaritaya
Nilisema the journey is big.
nilikuwa.
The journey is big.
ni venye sasa wasee walimaliza shule wengine wakaenda. Yeye alikuwa na date mzee yako shule. Unaona hawa wasee wa kudate watu hauogopagi.
Inakwanga hivyo. Niko
Lakini
Sawa.
inakwanga hivyo. Unaona mkiwa shule mkishamaliza shule,
imagine kude kwanza si shule.
Hiyo imeisha.
adios. Adios.
Adios muchachos.
Si kwanza si shule. Kwanza kutaka vizuri date dem ako date dem ako like ako campus lakini ako hostel.
Amwambie tu bye.
Juu like ukiwa mtu ako hostel, wajua hana freedom mingi.
Unajua unasikia venye anajipea motisha.
Ako na freedom lakini ako na freedom akiwa shule. Akiwa kwa ananga freedom.
Unajipea motisha. Jipea motisha tu juu ataoji episode. Lakini wacha kuambie sitamuaddress na jina, lakini wewe jua tu inasemangwa hadi msemo ya you never miss the water till the well runs dry.
Lakini si ni ukweli. Si ni ukweli tu.
You know your absence is felt, eh? And out of mind, out of sight, out of mind. Thank you.
Unataka kudate dem anakaa bed sitter.
Thank you.
Mtu umeenda kwake ukapata ako na TV, ako na microwave, TV ako na
Man, niko na free
Akona hadi akona vitu
ile
glass table.
mingi kukushinda.
glass.
Akona vitu mingi hadi kukushinda.
Alafu unataka kumdate. Hiyo ndio wale una date na one like one heart.
I think hiyo ndo hata hakuna
Au ni wale wa kusaidiana.
huko tu hauko manze.
Wewe umempea kale kapisi kalivunjwa kale ka
Uko sure? Uko sure?
Lakini si watu wako na pesa, wanaweza kuwa wamejiweza.
Hizi ni wasichana wanatoa wapi pesa siku hizi?
Wasichana wako na dog guy. But let me tell you one thing, kuna mtu
I think mi watu na attract saa hii manze, like wanani challenge.
Ladies just realize the new currency.
Watu na attract saa hii.
You realize the new currency.
Watu na attract saa hii ni msee ana spend 20K once na ha feel shit tena.
is it the new currency or ladies
Bana.
kidogo tu, is it that ladies wamediscover that hidden currency or is it that wameanza kujituma sana?
I think ladies saa hii kwa hii generation wako na kwanza online wako na opportunities nyingi sana.
Mingi sana. I know that.
Opportunities nyingi sana.
Najua some ladies to survive like
Opportunities za opportunities za
Lakini najua tu dem fulani sitamtaja but najua mnamjua. Like anaweza tu post video yake TikTok kwa inbox watu kama 20 wanaomba M-Pesa namba.
Wanaoma M-Pesa namba. Mgani wewe tutajie tu tumjue.
sasa mimi me I know several, not one.
Tutajie tumjue.
Sasa me I know several wenye wana survive na Tinder. Like
See, Tinder is a way.
Premium. Yani watu huko wana ndio unatumiwa na mzungu hapo daily.
Me,
Ndoka man, dola.
Ni mboka, ni doba. Me by the way, if
sa
Ni kweli.
you find that chance, mimi haki ya Mungu, go for it.
acha
Ni
kwa fiti.
Make money.
hata si hivyo.
Wala,
Hata ni last
Tinder.
we are all fighting against nini?
week msichana amenicontact ananiambia pesa yako imeheldiwa TikTok.
Umaskini, aren't we? The enemy is the maskini man.
Sasa namwambia nitumie login tuone ni aje. Kuangalia pesa imeheldiwa TikTok ilikuwa ni 1800 USD. 1800 USD.
That's 230 kitu K.
K manze, like imeheldiwa, like ni msee hivyo tu amena mzungu amenaice tu na yeye, msee wa France amenice tu na yeye akamwekea kama 300K.
Akambambika. Like, so unaona mi
But sasa msichana alianza ku create PayPal mpya sijui nini nini nini, sasa pesa ingine ikakuwa held.
Held.
ikakuna nayo ni shida.
Then sasa ni hiyo tu inaitatoka na ndio yetu ndio tu 21 days pesa
Itatoka.
Being a lady
Ah.
ikaachiliwa
inakuanga like iko favorable, like uko advantageous mbaya sana.
Kama hakutakuwa na kesi, that is.
sana man, sana.
Mi time niliacha shule, like sasa nilikuwa natafuta idea.
Thank you.
Unajua sasa huwezi acha shule like ukae kwa keja, lazima utafute like
Ukae by the way hivyo.
Kitu ya kufanya.
new way to do.
Yeah.
So nilikuwa na forex, kuna hiyo sijui kuna stuff mingi. Then kulikuwa na mtu alikuwa anataka kunifunza hiyo mambo ya Tinder.
Ulikuwa una do.
Like kuna ile unaweka profile pic ya dem,
Pro ya dem.
Ya dem.
then ukipigwa video call, ati unachukua nini?
Video call unachukua dem mwenye. Aha. Sasa mimi mwenye alinifunza hiyo stuff alikuwa na amenifunza venye nita redirect code inaenda kwake mahali yuko.
Ehe.
Anachukua and they talk, and after they talk mi naendelea na shughuli.
Anachukua akiwa dem. Ehe.
Yeah. So surviving is winning.
So before
Mambo ni mengi ya kutafuta do. Ah, hii
Town.
sasa acha nikufunze, before afikirie kukuambia video call, si ni kumaanisha akuamini, akuamini ndo anataka kukuamini.
town mambo ni mingi.
Like make sure amekuamini. Mtumie voice note ya dem before hata like muende sana.
Si ndio hivyo. Tactics ziko.
Ndio ikifika hata point asiitishe video call, yeye atakuwa ashazoea VN.
Bas. Ah, sasa mimi tulikuwa tusha strategize hadi
Atakuwa anatuma tu.
Acha niandike hizo ni ideas mzuri, acha
venye the eventualities.
Chukua note
Ideas,
niziandike.
mzee, chukua note
tunawapea ideas zenye this is
I'm learning, man.
mzee, chukua note.
I'm learning.
legal ways, they are not illegal. These are legal ways of making money, man.
Guys,
Ni
Go then ni
I'm learning.
ujanja ya town tu manze.
ujanja ya town, but ujanja ni mingi hii town. Borake, we are all fighting against poverty, man.
Okay. Poverty is the enemy.
All of us, poverty is the enemy.
Sai na zi
Borake, you are doing the right thing, you are doing everything legal.
sasa hivi enemy ni sasa hivi enemy ni KRA.
Surviving is winning, man.
Na nini?
KRA na kiatu. Hizo vitu mbili tu.
Bana, bana, bana. That's true, that's true. Ah.
Shu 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 bado.
Hadi hata washtui.
Mwalimu.
Ah, vitu zingine ziwastue. Oh, na Leni.
Na?
Na leni man.
Pia Leni.
Ah. Kailo wa Kailo.
Au wanena niko kwa Kailo.
Eh? Niko wa Kailo.
Oh, bado kufika Ruiru.
Eh.
Oh,
Alafu put on.
Unguro.
Kihunguro. Ah, Fala ameshikanisha tu hizo town, unajua zinakuwa zimefuatanisha tu. Kutoka sijui Kahawa unaenda Thika, unaenda zimefuatanisha tu.
Eh. Anafuatanisha the towns, eh? And it's a song, it's a song. No, it's so stupid, but watu wanapenda hizo stupidity.
Ikawa kwa ngoma tu. Lakini kwa hiyo ngoma unajua iko na verse moja tu yenye tunajua tu.
Ehe. Si ni stupidity. But then do you know that unajua kila mtu siku hizi anaendea vitu zenye zitabamba msee.
It's not Leni atatokea
Hawajui pia vitu zinaboa wasee zinawabamba in a certain way.
in a certain way.
Ah, we unabo. Lakini mbona unaniangalia? Why you going after me?
Tunataka kuona, anataka unanibo, nataka kuendeleza hiyo boaness yako.
Nimekubo. Anataka kuona the extent of your borders.
Bora umeniona.
So as far as, and then you make currency out of that. Mi nimekubo na gain pesa juu nimekubo.
Lakini
Ah, I'll do it and do it again.
Showbiz manze, ni showbiz, ni showbiz.
kwani unakaa like the so-called content creators like wanapotelea into music ndio ku like after wameshindwa like kuendeleza content yao.
Oh. Oh.
Most of them were like wanaenda wakiingia into like music art.
Music. Mtu anatumia hiyo TikTok inampea layout ya kuingia kwa music.
Juu music ni like it's easy.
Yeah, music it's easy.
Music is a nice way of communication, by the way.
Sikia, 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 sikia.
Kila mtu hupenda kusikiza.
Ati anaitwa Mwalimu Pinto, ametoka Image Connection, anafanyanga kazi safi pale kuadvertisia nini nini nini. It's so easy, man. It's so easy.
Tushai.
No ushaimba, man.
The kind of talent zinafaa kuwa hidden sana. Hiyo sio itolea watu. Hiyo hata ukitoa mimi na kudenounce.
Eribaki tu hidden.
Hiyo ni kitu naweza tolea wase.
Eribaki tu hidden.
Ah, ati mimi msanii.
Hiyo ni kitu naweza tolea.
Lakini kwa msanii, I'm a poet by nature mimi.
Msanii wa
Mi si msanii huo msanii wa kuimba, I'm a poet.
wait, umejaribu kuuza mayai na smoky?
Ama cha uji. Umejaribu
Zi, unajua at a point jaribu kitu ingine before uingie into music.
For real, lile, on a serious note, I used to craft, eh? Sijasema naingia into music. I never said that, lol.
Si ndio
But uko sawa like.
Lol, lol, lol.
hiyo talent.
Uko sawa but ukijisikiza.
I said I'm a poet. Asa, fuck, let's end this podcast, man. But It has been your guy
Ni hivyo basi.
But then nimecome to notice kwa
Mkalches.
Kwanza jisikize
iPhone. Yeah, kwa iPhone nimecome to notice.
Sikia huyu.
Unaona kwa iPhone ukicharge hivi ndo ijae, ukicharge hivi ndo ijae, it will take 60 minutes
Onyeshe venye una charge.
na ukipindua
ndo ijae. But ukipindua hivi ni 1 hour.
wa enye
Si enyewe hiyo akili manze, ficha hiyo akili. Wow!
Oh, Guinness World Book of Record ndani
Guinness! Ndio hiyo.
I'm wise, Mr. Wise.
It has been your guy Mkalches.
Mr. Wise ulichukua jina yangu wewe.
It has been good vibes and inshallah. It has been the Mwalimu Pindo. It has been PV Comedy.
Manze, image connections kwa kweli.
top sota saa zote.
Top Shora. Till next time, episode 19. Wagwan my people.
We coming.